Sherehe za Christmas pamoja na mwaka mpya zimekuwa maarufu sana hususan kwa jamii ya watu wa Kilimanjaro, hususan Wachaga, ambapo huzitumia siku hizi kurudi nyumbani kwenye mikoa ya Kilimanjaro pamoja na Arusha kwa ajili ya kusalimia ndugu jamaa pamoja na marafiki. Hii ni ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa ni kwenye mkoa wa Kilimanjaro na hapa nipo Moshi katikati kabisa hapa. Na asubuhi tumejaribu kupita kwenye makanisa au nyumba za ibada kwa sababu leo ni siku ya ibada. Tumeanzia kanisani,
Naitwa Sergius Andres Mwise, ni muumini na ni msimamizi wa misa ya tatu katika kanisa hili la Kristo Mfalme. Ya leo kwanza ni siku imekuwa tofauti kidogo. Kwa kweli inakuwa ni kipindi cha shamra shamra nyingi, lakini ni tofauti na siku nyingine kwa sababu watu wengi wanakuja kusherehekea. Kwa hiyo wenye imani ni sio wengi kama wanavyokuja wote. Wengi wanakuwa kwenye kusherehekea, kwenye kunywa mapombe na nini. Lakini kanisani wanakwepo, tunajaa kwa sababu kunakuwa kumeongezeka, lakini wengi wanaokuja actually wanakuja kusherehekea. Kwa kweli kwa Wachaga watu wa Moshi wanapenda sana kuja Christmas majumbani mwao. Wengi wanakuwa huko nje na nini, kwa hiyo wanapenda kukutana na ndugu zao na nini. Lakini wengi wanapenda kuja pia kwa ajili ya kusherehekea, kuchinja, kufanya nini. Sasa ndio maana unakuta wengi wamekuwa busy zaidi. Kanisani wapo, kanisa linajaa kwa sababu watakuwa wameongezeka watu na wale wa hapa tuliozoea. Lakini wengi wanaokuja kutoka nje, wengi wanakuja kwa ajili zaidi ya sherehe zao za huko nyumbani.
Jina langu mimi naitwa Nabii Esther Bukuku. Tuko hapa Kilimanjaro, maeneo ya Moshi, Kawawa. Wachaga lazima waje Moshi, ndio maana unakuta magari yamejaa. Kwa tunamwabudu Mungu katika unabii, kwa sababu hata Yesu alipokuja yeye ni unabii. Ndio maana Simoni alikaa hekaluni akimsubiri mtoto huyu. Na mtoto huyu alipozaliwa, Simoni aliachilia unabii, akasema mtoto huyu amezaliwa kwa kuanguka na kuinua wengi katika Yerusalemu. Kwa hiyo ni unabii wa Yesu Kristo, na hata leo ni Boxing Day, ni ibada ya zawadi, tunatoa na zawadi kwa sababu ni ibada ya zawadi kwa ajili ya Christmas. Yesu amezaliwa, ni mfalme wa wafalme.
lakini pia tumepita kwenye mitaa ile maarufu ambayo ni hususan kabisa kwa ajili ya kuuza mbege, na tumekuta watu wakiwa wanakunywa mbege kwa kupokezana na wanaita chubuku. Sasa wanatuambia ni kitu gani hasa ambacho huwa kinawaleta huku kwenye msimu wa sikukuu kama huu. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao na watatueleza kiundani zaidi kuhusiana na haya yote hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com.
Mimi naitwa John Augusti Mrema, ni mkazi wa Roma Dukani.
Okay, sikukuu za Christmas mnazizungumziaje?
Sikukuu tunazizungumzia tu ni nzuri sasa hivi, kama mwaka huu Christmas ni safi. Tumekuja Moshi kusherekea kwa sababu ni mila na desturi yetu Wachaga. Wachaga kutoka nje ya mkoa kwenda mkoa mwingine, kurudi ni lazima. Sawa, lazima turudi tukae na familia, tuangalie yaliyoko kwa nini tulioyaacha kwa huo muda ambao hatukuwepo nyumbani tuyarekebishe. Tukimaliza kurekebisha ndo kama hivi tunakula starehe yetu hapa. Sawa, na hii haizuiliwi na mtu, ni mila ambayo haizuiliwi na mtu yoyote. Sawa, katika nchi hii, katika watu wanaodumisha mila na desturi katika hii nchi, Wachaga na Wamasai, sisi hatuachi kurudi kwetu.
Watu wanaporudi wanarudi kwa ajili ya kufanya nini?
Tunarudi kwa sababu tukitoka ni lazima turudi. Sawa. Wazazi wa hata ukiaga na kwenda kazini, bwana usisahau nyumbani. Huku ulikotoka ni nyumbani. Ukienda kutafuta ukipata urudi nyumbani. Kama hivi tumekwenda mjini, tumerudi kijijini, tuko hapa. Sawa. Na tumekuja kwa ajili ya kusherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio mila na desturi yetu. Hakuna kuloga, hakuna chochote. Hii ni mila yetu. Mbuzi kama mbuzi nimekula sana. Sema hapa tu ni nje ya nyumbani, ungenikuta nyumbani ungeona vichwa, ngozi ziko kibao za mbuzi. Sawa bwana. Hiyo mbuzi na tunachinja sio kwa sababu ya mila, si kwamba eti ku nini, hiyo ni sherehe. Kwamba hiyo ni kula mifugo tulioifuga. Ni lazima tule mbuzi. Mimi nimekuja tarehe 23 hapa. Na hali ya barabarani ilikuwa mbaya sana, foleni kubwa sana, sijawahi kuona. Tokea Msata mpaka Himo njia panda. Foleni ya kutosha, magari ya kutosha. Yaani kwamba wasipime kabisa Kilimanjaro.
Mtu asije akajiuliza oh, si nini, usipime. Sisi ni kiboko, moto wa kuotea mbali. Wasipime, hela iko kwanza. Kwamba huko aliko huko akayo tunarudi kuchukua nyingine za kwao huko, watuwekee, watuandalie, tunakuja kubeba. Mwakani tunazirudisha Moshi. Hatuna uchoyo. Hatuna uchoyo. Sisi Wachaga hatuna uchoyo. Unakunywa unampa mwenzako na mwenzako anampa mwenzake. Hiyo ni kudumisha mila. Usiwe mchoyo, yani maana yake usiwe mchoyo, peaneni. Kwa sababu kama hichi ni kidogo. Bana, nakunywa kidogo nampa mwenzangu ili kienee. Sawa. Sasa kwenye watu wenye asili ya uchoyo na nini ndio hivyo. Sisi hatuna uchoyo na hii. Na sisi tunatengeneza mapipa kwa mapipa hii.
Ameanza tangu saa ngapi?
Hapa tumeanza tangu saa 12 aise. Tuko hapa tangu saa 12 baada ya kupatapata ile supu yetu ya kisusio na nini na nini ndo tuko hapa sasa.
Naitwa Joseph Augusti Mrema. Ndiyo. Kwa kweli hili swala la Christmas kwetu sisi ni muhimu sana. Tunapokuwa tupo ndani ya nje ya hapa, lazima turudi nyumbani, tuje tukae na familia, kuangalia yale tuliyoyaacha na kuyapangilia upya, ya kuyarudisha ikae vizuri. Ndio maana unatukuta familia lazima ikae pamoja. Kama sasa hivi unavyoniona hapa, ni kwamba familia yangu kule nilikoiacha hapo nyumbani iko vizuri, na wako kama nilivyo mimi na wenzangu hapa. Sio kwamba mimi napata na wale hawapati, hapana. Tuko vizuri, wanakunywa na sisi tunakunywa huku, na huko wanaendeleza kutengeneza vyakula vya mchana. Maana tukitoka hapa tunarudi mezani. Ndio tulivyo sisi Wachaga.
Ndizi ni chakula. Hii ukinywa hii nguvu yake hakuna hii, yani imezidi hata huo mchuzi wa pweza. Sawa eh? Yani hii hapa ina nguvu ya kutosha. Yani ukimwona mwanaume wa Kichaga anywi mbege au nyumbani ni mzembe, huyo sio mwanaume wa Kichaga. Yani nataji hapo apelekwe hospitalini akatibiwe. Hii hapa ni chakula, ni ndizi imechanganywa na mbege. Sawa? Na mbege nayo ni kule Dar es Salaam au wengine hata huku kwetu tunatengeneza lishe. Si ndio? Sasa hii hapa kuna mbege, alafu kuna ndizi. Alafu kuna maji pia, unashauriwa pia na daktari unywe maji. Si ndio? Kwa hiyo hapa hii ni yani mwanangu, wewe umeona ile povu hili? Umeona ile povu hili? Umeliona hili? Mwanangu, hii ni msosi.
Wewe unarudi lini da?
Tarehe tatu, tarehe 3.
Tatu baada ya mwaka mpya na Christmas. Ila sitakuwa imeisha au umekuja na full package?
Hapana, yani kule kuna mawasiliano. Unatoa tu bwana, tuma kiasi fulani nakuja hapa. Wakati huo huko kama hivi hapa, ambia lete. Huku nasikia message tu ting ting. Ah, safi. Unaangalia maduka kama yale kule, wakala wako kibao kule. Tunaona mawakala kule. Wewe unatuma tu kijana, bwana hapa namba yangu 15 20. Mwambie akutolea hapo 200,000. Unakuja unapiga unakunywa kama kawaida. So kwamba tuna hela ya bia.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Pale kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Kwenye kamera kwa Baraka.